Naam, wananiita Zekila mitamboni hapa nijifunze mixing nazidi kusababisha ndani ya mitambo ni ndani ya Bukoli Studio. E bana, tunauzindua mwaka kwa kishindo, tunabandua, tunabandika. Kama hujafanya swala la kusubscribe, fanya swala la kusubscribe alafu comment kitu chochote hapo chini ili tujue ni kitu gani ambacho bado kinakusumbua. E bana, Zekila nimekuja kuwafundisha watu ambao wapo chini. Kuna watu na wazidi mbali sana. Kuna mtu ajui mziki kabisa, ni anataka aanze. Sasa unataka kuanza tu mziki, unataka ukafundishwe na Laizer. Anakufundisha nini mzee? Tulia tukufundishe hapa, hata kama unapanda huko una idea ya mziki. Unaambiwa siku zote aliyenacho anaongezewa, asiyenacho hata kile anachozani anacho ananyang'anywa. Ni maandiko matakatifu, unataka ukataa tukuzabe. Basi tunaendelea kuchana mawimbi. Leo nimekuja hapa na njia jinsi ya kupiga gitaa. Yaani haujui kabisa mziki, nataka nikufundishe jinsi ya kupiga gitaa. Na hata kama unafahamu mziki, nataka nikufundishe jinsi ya kupiga gitaa. Hii ni njia nzuri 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 sana kwa mtu ambaye gitaa zinamsumbua. Kuna mtu unakuta anapiga piga tu mama, haelewi. Yaani unajikuta hujui utafanya nini sasa. Watu wamelalamika wengi sana kwamba kila gitaa zinakuwa ni changamoto sana kwetu. Kwa hiyo kila mtu mbadi nimekaa nikaona kwa nini watu nisiwafunze kupiga gitaa. Nitakupa njia kama mbili. Moja ni ngumu kidogo, lakini kuna moja hapo ni rahisi kidogo, lakini ni njia rahisi tofauti na wewe unavyodhani. Ngoja niweke kwanza hapa tempo ya 80, alafu nichukue kinanda hapa nikuelekezee kwamba ni namna gani unaweza ukachola gitaa zako na zikakaa unyama unyama unyamani, zinakaa unyama unyamani sana. Basi yako ni macho na masikio. Hii ni piano hii, kila mmoja anafahamu hili ni piano, hili ni piano. Ngoja niangalie angalau tumia hata hili. Sasa tunaanza somo letu jinsi ya kupiga gitaa. Sasa ukitaka upige gitaa zisihame kwenye key na ziende kwa mwondoko mzuri unaotaka, kitu cha kwanza unatakiwa kidogo ujue kupiga kodi. Wewe unatakiwa uanze kujua kupiga kodi. Ukiweza kupiga kodi ndio anza kuhangaika sasa nao magitaa unayoyataka. Kwa mfano hapa sasa unajua kupiga kodi labda ni hivi. Kodi zako labda waga unapiga labda ni hivi. Napenda kufundishia hapa kwa sababu hii ni C, kila mmoja hawezi kushindwa. Kwa mfano labda ni unajua kupiga kodi hizi, unaona, alafu na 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 na, unaona, unajua kupiga kodi za namna gani? Niongeze niweke 90 hapo. Unajua kupiga kodi za hivi. Njia ya kwanza ambayo unaweza ukafanya hapa ikakupa matokeo mazuri ya gitaa zako ni kukopi hii kodi. Ni kukopi hii kodi namna hii. Yaani unaikopi hivi, unabonyeza control alafu unabonyeza shift, unatoa hivi, unarudisha pale pale ilipokuwa. Ukisharudisha pale pale ilipokuwa, unabonyeza alt alafu unashusha volume ya hizi zisisikike. Kwa hiyo baada ya hapo utabonyeza control, utabonyeza kwenye mshale wako huku mkono wa kulia huko unabonyeza kwenda juu pap, utazipeleka juu pale pale kwenye C. Njia ya kwanza hii, unachukua tena unaweka hivi, unapeleka tena juu. Unaona, hii ni njia ya kwanza ambao ni nyepesi kidogo. Kwa hiyo na chini unakuja chini unapeleka chini kama hivyo. Kwa baada ya kupeleka hapo, sio kwamba yatakuwa yanalia yote. Haya mengine unaona yamechola vivuli vivuli. Kwa hiyo haya yaliyochola vivuli vivuli hivi vya kijani jani, alafu haya yanayong'aa ndio yanaolia. Haya ambayo hayang'ai hayalii. Kwa hiyo hata kama ukiplay italia vile vile tu. So unaona? Unaona?
Naomba nieleweke. Kwa nini nimeweka hivi? Mtu anaweza akajiuliza kwa nini ameweka hivi. Nimeweka hivi kwa sababu wewe hauna melody ya mziki kichwani, na ndio maana hata gitaa zinakushinda kuzipiga. Sasa kama hauna melody, hauna ni ile mziki haujakaa kichwani, hauzijui nota, ukigusa hii kwamba uko sawa, ukihama kia hujui. Ndio maana nimekuwekea hivi. Ukija ukatoka hapa, kwa mfano hiki tukikloni hapa, tuje na hapa chini, alafu sasa tuchague ile gitaa yetu sasa. Labda tuje kwenye gitaa hapa, hii hapa, si ndio gitaa sasa hiyo? Alafu ngoja tupunguze kidogo, si ndio gitaa hiyo? Ukija humu kwenye hili lingine, ili ukifungua hii piano roll yako, unaona hivi vivuli vilivyoonekana humu. Sasa ili usihame mazee, chapa gitaa zako zilie humu humu, yaani ziende zinagusa hivi vivuli tu. Kwa mfano si tulianzia hapa kalii tulipoanzia, au hapa, yaani hapa mpaka hapa kinanda kinaanzaga tena upya. Kwa hiyo hapa ni hapa tu, ila tu mlio unakuwa huu ni wa juu, huu ni wa chini. Hapa ni hapa tu, ila huu mlio unakuwa wa chini, huu wa juu. Kwa hiyo utaanza kupanga sasa hapa. Kwa mfano hapo utaanzia hapo, utabananisha kabisa kutap, alafu utaongeza sauti rudi ilipokuwa. Utabananisha. Alafu hii mshale huu hapa huu rudisha kabisa hivi uone. Uone. Hapa tunapangaka, tunaruka kimoja hivyo hivyo kulingana na mlio. Kwa mfano hapa itapilia. Unaona? Kwa hiyo hapa tutaweka tena na hapa hivi. Unaona? Unaona? Kwenye vivuli tu. Unaona? Unaona? Kwa hiyo hii utaivuta ifike humu. Ifike humu. Humu hivi. Utaivuta ifike humu. Sasa si huko hapajaisha, utabonyeza control kucopy. Shift utaweka na hapa sasa. Kwa hapa vitaenda vinalia hivi. Unaona? Ukishapiga tu hapa ndugu yangu, umemaliza. Umemaliza kupiga gitaa yako, utaikopi tena hii. Utaishusha humu kwenye kivuli cha chini kodi. Oh Jesus, Jesus Christ. Ngoja. Utashusha tu kodi zilivyokuwa zinaenda, kwamba tulitoka hapa hivi tukaja hapa chini. Kwa hiyo hii unaileta hapa chini hapa. Unaona? Unaiweka hapa chini kwenye vimvuli tu vilimo. Kwa hiyo itafika hapa itaanza kulia hivi. Na hapo unaona? Unaona huo unyama. Kwa hiyo unaendelea tu, unaweka tena hapa juu yake, basi unamalizia na chini yake kodi tu zilipokuwa zinaenda. Yaani zilipokuwa tu zinaenda kodi. Kwa hiyo zitakuwa zina, unaona? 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 Sasa ni njia rahisi sana. Ukitaka sasa kuweka na vile vitoto vyake. Unaona? Unaona? Unaweka sana humu vitoto vyake. Yaani wewe dili tu na humu. Kama hiki tunakiona hapa kipo, unaweka hata hapa, hapa hivi, unaona? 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 Weka weka tu wewe ni wewe humo. Unaona? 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 Kwa hiyo gitaa yako unakuwa, unaona, unakuwa tayari umepiga gitaa lako hapo. Kuliko ukisema wewe hivi hauna melody ya muziki kichwani na ukasema wewe uvipange hivi, yani utayatimba. Utayatimba. Kwa hiyo gitaa lako unakuwa umelipanga kwa urahisi kabisa. Simple like that. Unakuwa umetisha kinoma sana. Yaani hausumbuki. Kwa njia nyingine sasa, tunaenda kwenye njia nyingine ambayo hii ni njia yani inakuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu watu wengine unakuta kashaga kalili kodi kwamba ni kuna kodi aliipiga Zekila, I say, ilinigusa, akaikalili tu kwamba aliweka kwenye C, akaweka kwenye E, akaweka kwenye G, akarudi kwenye nini, akarudi. Kwa hiyo anakuwa anatumia tu na ndio. Lakini hii njia ukishaona umevuka hapa, kwa sababu hapa sawa unapiga vizuri, Lakini unakuwa hujapata ule uwanja wa kodi zote za scale hii ya C, kwamba kodi zote yani haujamiliki key zote ambazo zinatumika kwenye hii C. Unatakiwa umiliki key zote ili upige kitu ambacho unakitaka. Kuna vitu vingine hapa hauwezi kuvifanya kwa sababu haujui uweke wapi. Kwa hiyo nitakufundisha njia ambayo utaweza kuzijua key zote zote ambazo zinatumika kwenye hiyo kodi ya msanii ambayo umeipata. Kwa mfano tufute hiyo. Tufute hiyo hapo. Jamani mlioko chini, tawafikisha juu, msiwaze. Tawafikisha juu. Na wewe ambao unajiona upo juu tayari, tafuta mtu ambaye yupo juu zaidi aendelee kukuelekeza. Mziki hauna mwisho, endelea kujifunza. Usianze kutoa tu lawama, oh, kila sijui, haujui nini. Hapo ndipo uwezo wangu umeishia, tafuta mtu mwingine akuendelezeshe. Sasa hii njia yenyewe ni kwamba hii njia inahusiana na do re mi fa sol la ti do. Kwa mfano miziki yote waga inaimba kwenye do re mi so. Kwa hiyo unatakiwa, kwa mfano mwimbaji kaimba hapa C, hapa C, kaimbia hapa kwenye C. Kwa hiyo unachotakiwa ukifanye, unatakiwa upate key zote ambazo zinahusiana na hii C. Na hii C kwa wepesi wepesi waga inacheza na hizi button nyeupe tu kwa key ya meja. Meja waga inacheza na hizi key nyeupe tu. Nyeupe tu, nielewe. Yaani nyeupe tu. Kwa hiyo hapa utakachokifanya sasa hapa, kabla hujaanza kutengeneza muziki wako, utazigusa zote kama hivi. Utarefusha hadi hapa. Yaani viwepo viboma vinne, 1, 2, 3, 4, kwa sababu miziki mingi inacheza kwenye moja ya 4 hapa mpaka hapa ni zinakuwa zinacheza hapo. Kwa hiyo utapanga sasa kodi zako, utapanga hizi nota zako, do re mi so yake. Kwa hiyo hapa ni do re mi fa so la ti do. Unaona? Kwa mfano ni labda ni hapa, unazitafuta do re mi so zake. Hii hapa do re mi, kwa hiyo itakuwa do re mi fa do la mpaka hapa inakuwa mwisho sasa imefika. Kwa hiyo kwa C yetu yenyewe hii ambayo nakuelekezea ni hizi nyeupe tu. Kwa hiyo unapanga hivi vimvuli vyako kwenye hizi key zote nyeupe hizi. Kwa hiyo mpaka hapa pote key zote ambazo utakuwa unatumia zitakuwa ni hizi tu. Maana yake hizi humu hautakiwi upange. Kwa hiyo chochote utakachokigusisha humu, maana yake uko sawa, haujapinda. Chochote utakachokigusisha kwenye hizi key ambazo umezipanga hapa, na zenyewe unafanya vile vile tu, unashusha chini kulingana na upana wa mziki wako ambao unataka sasa ufanye, kwamba nataka nifanye mpaka wapi, ni wewe sasa. Na sio kama ni gitaa tu, unaweza ukapiga mziki wote, mziki wote kabisa, ukapiga ukamaliza tu kwa kutumia hizi. Kwa hiyo utakapopanga sasa hizi, kwa mfano ni hizi, haya tu chrome hii, unafunga tu hii, unaifunga tu kabisa isilie kwa sababu itapiga kelele. Unafungua sasa, hizi hapa zinaonekana zote ulizoweka humu zinaonekana. Haya, mwimbaji wako sasa labda aliimba C, kwa hiyo unaanza sasa kupanga sasa. Haya, unapanga kama kawaida, unaruka moja unaweka moja, unaruka mbili unaweka moja. Si hapa kodi yako. Haya, kwa chini nilikuwa ni hivi. Unaona, yaani kwenye vivuli tu mle mle, kwenye vivuli tu, kwenye vivuli tu, we panga kwenye vivuli tu, hautakosea. Kwenye vivuli paka hapo kodi hii hapa. Unaona? Sasa si nimekwambia ni kwenye vivuli tu, naenda kupanga gitaa. Sasa hapa vivuli vyangu vimekuwa vingi sasa. Kwa hiyo hapa naweza nikafanya ninachokitaka. Unaona? Naweza nikafanya ninachokitaka. Naanza kupanga sasa gitaa yangu ile. Unaona? Unaona? Leo sijashuka mle ambao nilikuwa nimeshukia. Yaani nimeshuka tu ninamokutaka mimi. Ninamotaka tu. Kwa hiyo Kwa hiyo hapa naanza sasa mimi, tunaona yapo. Na hii nafanya vile vile tu, na copy nashushia hapa. Kwa hiyo si ile kodi yetu ilikuwa imeishia hapa kwenye vivuli tu, kwenye vivuli. Yaani ukiona kama hii iko hapa, maana yake iko nje, rudisha kwenye kivuli. Unaona? Unaona? Yaani vinakuwa chochote ambacho unakifanya kinakuwa kinaendana. Unaona? Unaona? Yaani kinakuwa kinaendana. Kwa hiyo hata kama ukisema tena kwamba hata upandishe sijui hivi hivi, ni wewe tu, yani vinaendana. Unaona? Naona? Vinaendana tu. Yaani hata kama ukisema uweke hapa, sijui ulete hapa, hii ulete hapa, vitaendana tu, ila mziki utakuwa tu sio unaotaka, ila vinaendana. Hauhami, si unaona? Yaani hata hii ukisema uweke hapa, hii uweke hapa, ila tu kama ni kwenye mstari tu hiyo, kama ni hiyo tu mistari, vinaendana, ila inakuwa tu kwamba sio mziki unaotaka wewe, ila vinaendana, hautahama kwenye key. Si unaona? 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 Yaani unakuwa hauhami key. Kwa hiyo nayo ni moja ya njia nzuri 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 sana ambazo unaweza ukazitumia zikakupatia majibu mazuri. Lakini endapo utakuja kuwa master, unaweza sasa hii kuacha kuitumia hii, ukabaki unatumia hii moja sasa ambayo yenyewe inabaki kuwa hivi tu sasa. Kwa hiyo hapa unakuwa sasa umeshafika kwenye kiwango kizuri. Unaona? Kwenye kiwango kizuri, unakuwa umefika kwenye kiwango kizuri kabisa. Kwa mfano hii tulipiga hivi, tukasema tushushe tu hapa hivi, tuweke na hapa hivi, then after tuweke na hapa hivi, huku kwa kuwa kimezidi kidogo, tukivute kidogo, hii hapa. Unaona hapo unakuwa yani unakuwa umetisha sana jinsi ya kupiga hizo drum na nilia gitaa zako zinakuwa ni zimekaa unyama sana mzee, zinakuwa zimekaa unyama sana. Haya, na kuongezea ongezea manyongeza, na kuongezea ongezea manyongeza manyongeza, kula manyongeza hayo yataenda yakakusaidia huko mbele kwa mbele, manyongeza hayo. Unaona manyongeza hayo? Haya ni manyongeza, yataenda yakusaidia mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, tenda usaidiwe mbele kwa mbele.
Tenda usaidiwe mbele kwa mbele mtu wangu. Unaweza sasa ukafanya hapa wakati na nini? Na ma string sasa hapa. Unaweza ukatia sasa na ma string hapo. Sisahau wananiita the kila mtu mbadi ndani ya mitambo. Sauti ya mwamba hii. Hapo ni wewe sasa. Manyongeza haya. Haya ni manyongeza jamani, nawaongeza. Sikuwa na somo hili mimi. Haya ni manyongeza na wanyongeza. Manyongeza na wanyongeza. Basi nimekufunza kupiga gitaa. Gitaa letu ni hili hapa. Somo ambalo nilikuwa nalo jinsi ya tekniki za kupiga gitaa, na nimekufundisha tekniki hii hapa. Babu kubwa kabisa hii. Unaona? Unaona? Unaongezea. Unaona? Tekniki za hapo. Na, na, na. Vifua mbaro mwezi haufanyi usiku kukwama, nina mengi la nimetunza ndani, nilivumilia mengi ujinga wangu na ukastiri madhaifu yangu. Acha tu nikwambie wewe. Niite Obedi the Killer na hapa nijifunze mixing ndani ya Bokoli Studio, nazidi kuchana mawimbi. Tukutane kwenye masomo mengine. Bye bye. Uwe na good day.